Miongoni mwa mashabiki hatari kweli kweli ambao tupo nao. Mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara umekuwa upo vitani kweli kweli, lakini bodi ya ligi yatoa taarifa rasmi kuhusiana na klabu ya wananchi Young Africans milioni 30 kulingana na kile ambacho wamekifanya kwenye dabi ya Kariakoo kutumia nyumba ya jirani kama dressing room. Lakini Young Africans wao wanasema ya kwamba kama wamepiga comeback kwenye dabi ya Kariakoo, basi wameweka bili ya jumba la maajabu, wananchi wanachangia huko ile milioni 30. Muhindi yeye anasemaje? Lakini Chama kazaliwa upya. Steve Barker ni kama anaonyesha vipaji kwa wachezaji wa Simba. Bana Muhindi, uko vizuri?
Poa, safi kabisa, poa kabisa, safi kabisa, kabisa.
Mambo yanaenda bila shida yoyote. Monday. Bana sawa, tuanzie na bodi ya ligi, taarifa yao milioni 30. Walistahili ama walistahili kupata hiki ambacho wamekipata? Adhabu ingekuwa kubwa zaidi ya hii.
Leo unajua hii imekuwa mazoea kwa nyuma mwiko, hii imeshakuwa mazoea kwa nyuma mwiko.
Eh?
Leo hela ya kutoa faini ya milioni 30 hapatoshelezi, haitoshelezi. Watu faini wanalipa. Sasa hivi walete sheria. Leo unajua kwenda kwenye chumba nje ya uwanja hakijawahi kutokea duniani. Hamna klabu katika dunia imefanya vitendo vya ajabu kama hivyo. Kwa hiyo hapo ilichotakiwa kwamba bodi sasa hivi itunge sheria. Mtu ambaye hataki kuingia kwenye chumba cha kubadilisha nguo, dressing room, au anaruka ukuta, mambo hayo yakomeshwe kwa kufungiwa au kunyang'anywa pointi 3. Hiyo ndo dawa yake sasa hivi. Lakini hayo mambo ya kupigana faini hayatakiwi. Nyuma mwiko hao bana wanapewa faini afu hao wenyewe wenyewe wanachangiana wanalipa. Sasa hayo ndo hatuyataki. Hayo sisi hatuyataki. Hela milioni 30 sio hela Singano.
Wewe inakuuma Yanga wanavyochangia.
Yaani milioni 30 sio hela. Milioni 30 sio hela kuwatoza nyuma mwiko kwa ajili ya kuenda kuchagua dressing room ya nje ya uwanja. Hapana, hapana, mimi nakataa hiyo. Bodi ya ligi wamekosea. Wamekosea sana. Sisi masuala ya kupigana faini hatutaki sasa hivi. Sisi tunataka timu ambayo inakiuka sheria wanyang'anywe pointi 3. Hiyo sheria iwepo. Bodi ya ligi mimi nawaomba sana kwa hilo, kwamba sasa hivi hiyo sheria ijitokeze kwamba mtu ambaye anakiuka sheria anyang'anywe pointi 3 basi. Hamna kupigwa faini bana, haileti faida yoyote.
Kwa hiyo hii faini bado ni sawasawa na bure, hamna kitu kwa Yanga.
Ni bure. Milioni 30 sio hela kwa nyuma mwiko kulipa.
Kwa hiyo wangenyimwa, wangechukuliwa alama tatu ingekuwa haki.
Ndio haki ingekuwa hapo. Hapo tungesema kwamba wametenda haki, lakini sio hiyo faini.
Kwamba mashabiki wanavyochanga kuna namna wanasapoti makosa yanafanyika.
Ndio manake si hata kwa nani kipao yule walifanya hivyo hivyo. Wakati wanaona amefanya makosa, lakini wakakaa wanamchangia. Hayo masuala hatuyataki. Sasa hivi itungwe sheria kwamba mtu anapokiuka hiyo kuhusu dressing room na kuruka ukuta, mtu anyang'anywe pointi 3. Hiyo ndio komesha. Hiyo ndio komesha.
Yanga inaonekana alama moja aliyoipata dabi ya Kariakoo ni muhimu kuliko pesa ambayo wanaitoa.
Ndio maana yake Singano, milioni 30 sio hela. Sio hela kabisa milioni 30.
Wewe umeumia sana.
Nimeumia. Nimeumia sana.
Na umeona
Kitendo walichofanya hamna timu duniani. Narudia, hamna timu duniani imefanya kitendo hicho.
ile bili ya jumba la maajabu.
Hiyo mimi hainihusu. Hiyo nyumba mimi hainihusu.
Wewe uchangii?
Hiyo mimi hainihusu.
Uchangii?
Mimi nichangia nini? Mimi hainihusu kwanza. Kwanza mimi hiyo nyumba sielewi. Wameenda ndani kule kwenye nyumba wakati kuna dressing room uwanjani.
Ndio wamefika.
Hiyo nyumba wameifikaje? Hiyo nyumba wameipata wapi? Hiyo nyumba imejengwa wapi?
Nyie kwenda mkuiona.
Mimi sijaiona hiyo nyumba. Si ndio ya maajabu wanavyodai wao wenyewe. Wengine tumefumbiwa macho hatujaona hiyo nyumba. Tumesikia tu jamaa wameenda upande wa pili.
Sema alibeba mtego.
Sasa si ndio hayo tunasema kwamba hayo mambo hayo ndio inatakiwa kwamba bodi ya ligi sasa hivi iachane na faini.
Nini kifanyike sasa?
Kwa hiyo si nimeongea Ngwale kwamba pointi wanyang'anywe.
Kanuni ibadilike, si ndio?
Mtu ana kanuni ibadilike. Mtu anapofanya vitendo hivyo mtu anyang'anywe pointi.
Sio masuala ya fine fine hayo.
Hii yote ni mbio za ubingwa kuwa za moto.
Ndio hiyo, unajua Singano, hayo madudu wanayofanya nyuma mwiko ndio yanasababisha sisi, unajua nyuma mwiko.
Hujamaliza lakini.
Ngoja nianze, ngoja nimalize. Nyuma mwiko hawajaanza mambo hayo sasa hivi. Wao walishajipanga toka ligi ianze.
Wamejipanga na nini?
Sasa hivi wanamalizia tu.
Wanajipanga na nini?
Si walishajipanga na mambo hayo ya ajabu ajabu wanayofanya? Yaani toka ligi ianze, sio leo. Kwa hiyo sasa hivi kama wanamalizia. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba hiyo vitendo hivyo vikemewe, sheria ibadilike.
Kwa staili mnaona mkibeba ubingwa kweli?
Au ubingwa? Ubingwa kwa staili hiyo wanaenda nyuma mwiko au bodi ya ligi au ubingwa hatuchukui.
Basi Mwindi?
Kwa staili hiyo hatuwezi kuchukua. Lakini kama fair play ipo, kama tunachezeshwa kwa haki, ubingwa tunao.
Ubingwa amenyanyua mikono.
Fair play ya namna gani nyinyi mnaitaka?
Fair play kwa mfano ya marefari wanaocheza nao, hiyo bodi ya ligi yenyewe wajirekebishe, marefari wachezeshe kwa fair play. Kweli ubingwa tutachukua.
Lakini kama vinginevyo mmenyanyua mikono.
Utachukuaje Singano? Wewe Singano unachukuaje? Hebu niambie. Kwa staili hiyo wanaenda nayo, ubingwa unachukuaje?
Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Tuamini Yanga bingwa msimu.
Yanga bingwa.
Kwa staili hiyo bingwa sawa.
Yanga bingwa.
Ndio kwa staili hiyo,
Ila turudi uwanjani.
lakini kama staili hiyo haipo, ubingwa tunachukua Simba.
Turudi uwanjani.
Uwanjani bingwa Simba.
Uwanjani Simba bingwa.
Kabisa. Hamna kuizuia Simba we.
Acha masiara.
Hamna kuizuia Simba. Hamna.
Ni kama performance ya Simba inakupagawisha.
Timu tunayo. Timu tunayo. Unajua tuachane mambo ya nje ya uwanja. Singano. Yani wasikimbilie sana mambo ya nje ya uwanja, afu wacheze kwenye pitch.
Inaonekana uamini ubora wa Yanga wewe.
Ubora gani? Ana ubora gani?
Uwanjani.
Kile kizee. Wanacho kizee kile. Wewe nini unaongea nani bana Singano. Kile kizee. Yaani yeye kila siku anamwambia kizee kile. Yaani hawana mchezaji zaidi ya yule.
Pacome au?
Kizee kile.
Si ndo Pacome?
Ndio huyo kizee.
Wewe uwanjani uone ubora wa Yanga?
Una ubora gani wao wenyewe? Wanamwimba huyo huyo moja.
Mtazame ala.
Yaani katika timu akina Nasoro wana mchezaji huyo moja.
Tuangalie Allan Okello, Starboy, wewe unamuonaje?
Muangalie alama.
Hamna kitu pale. Hamna kitu. Huwezi kumlinganisha mtu yote.
Starboy.
Starboy. Yaani kwa mfano huwezi kumlinganisha na mchezaji yote wa Simba.
Huyu Starboy. Sasa anafananishwa na Mwamba Lusaka.
Sasa mbingu na ardhi. Wewe mtu anapiga magoli anatangazwa mpaka CNN.
Chama.
Wewe unamlinganisha na yule? Kweli? Singano, unajua wakati unauliza swali, uliza swali kinachoeleweka. Yaani Starboy huwezi kumlinganisha yani na Chama ukamlinganisha kitu tofauti.
Bwana Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama amekuwa habari ya mjini. Performance yake imekuwa ni nzuri sana. Huyu Chama tunamzungumziaje kwa?
Chama ni Chama.
Chama?
Chama ni Chama. Simba ni Chama, Chama ni Simba. Simba ni Chama, Chama ni Simba. Hamna kama Chama katika dunia.
Kwenye duniani tena.
Katika dunia, wacha nyumba mwiko au Afrika.
Ina maana dunia unazungumza dunia.
Yaani nazungumzia dunia. Hamna mchezaji kama Clatous Chota Chama. Nilisema, sikiliza, nilizungumza na media zenu hapo Singano, kama mna kumbukumbu kwamba mimi naomba tujenge sanamu ya Chama.
Nakusikia Mwamba Lusaka.
Kingine niliomba kwamba apewe uraia. Niye mashahidi, niliongea hilo Ngwale, mashahidi niye. Na baada ya siku mbili tatu, waziri wa michezo Paul Makonda juzi kaongea kwenye hafla ya BMT kwamba tunataka kumpa uraia Clatous Chota Chama, tunampa uraia ili aitendee haki taifa la Tanzania.
Chama. Sio kwamba umri umeenda hapaswi. Mwindi, sio kama Chama umri umeenda hapaswi, si mchezaji wa kumtegemea sana.
Wewe unasema umri, yule kijana bado mdogo sana yule.
Chama.
Chama mdogo. Unajua sisi binadamu Chama, unajua Chama umri wake unakuwa, yani kila kukizidi anapunguza umri. Sisi umri wetu unazidi, lakini Chama umri wake unapungua. Huyo ndo Chama. Nilisema kwamba Chama ana bongo hizi mbili, ana bongo kichwani, ana bongo mguni.
Wapi na wapi? Unazungumzia
Je, kuna mchezaji duniani ana bongo mbili kama Chama?
ubongo au?
Bongo ndio ubongo huo huo.
Bongo si ndio ubongo au? Ubuni pia ana ubongo.
Anayo. Huyu ndo Chama.
Tuzo anazibeba.
Wewe jana goli simuona. Yaani sasa hivi CNN waache kuonyesha magoli ya Chama. Ngoja msimu uishe huu ndo aanze kuonyesha.
Maana atakuwa mengi.
Bado mengi yanakuja.
Anafunga pia Starboy.
Yaani anakuja mengi.
Starboy pia
Yule paka kwa mgongo atafunga.
hadi kwa mgongo.
Chama huyo.
Sababu lakini pia anafunga kama yale.
Bana Singano, hapo ndo unaponichanganya yani. Hapo ndo unaponichanganya unajua. Huwezi kumlinganisha Starboy huyu si Starboy Star Girl si nani, huwezi kumlinganisha. Na Chama. Chama kifaa kingine.
Steve Barker kocha wa vijana.
Unajua
Kwamba
jana tumedhihirisha Singano kwamba sisi tuna kikosi kipana.
Simba
Maana ya kikosi kipana tumedhihirisha jana. Kikosi kipana, timu ambayo ina kikosi kipana jana tumedhihirisha. Akina Vedatus Duchu wameonyesha kiviwango ambayo hata nyuma mwiko hamna mchezaji mmoja anacho kiwango kama kile.
Unaonyesha kiwango zidi ya nani Muhindi?
Sisi ya Tanzania Prison ndio hiyo kinasema, si ndio nasema kikosi kipana.
Sio kwa mkubwa ndio uonyeshe kikosi kipana
Ile sio kikosi cha kwanza ujue, ile kikosi cha pili. Ila kuna salamu moja nataka nitume.
gani hiyo? Salamu gani Muhindi?
Kwanza nimtumie salamu yangu Mwalimu Selemani.
Mwalimu Matola au?
Selemani mwalimu, mchezaji wenu striker, kwamba unajua sasa hivi Singano, sasa hivi tunacheza mechi za maamuzi.
Seka. Unamwambiaje?
Tunacheza mechi za maamuzi, haitakiwi blanda hata moja ifanyike. Unajua goli kukosa penalty, goli tunasema penalty ni goli 90%. Sasa jana alivyokosa penalty hayuko makini. Inatakiwa awe makini sana katika unajua sasa hivi ukikosa nafasi ile ni nafasi ya dhahabu. Inatakiwa awe makini sana katika kutumia nafasi zake. Hiyo salamu namtumia sana. Tunacheza mechi za maamuzi, sisi tunataka ubingwa.
Simba mnahitaji Seka.
Sisi tunataka ubingwa.
Sawa, umemtaja mwalimu. Mwalimu hatoshi Simba.
Mwalimu kutosha anatosha, sijakataa, ni mchezaji mzuri, ila katika finishing awe makini sana. Yani awe na umakini. Unajua sasa hivi Singano tunakoelekea hatuwezi kupoteza nafasi.
Muhindi, mnataka ubingwa, inabidi Yanga apoteze.
Kwa hilo mimi leo namtuma mwekezaji Mo atuletee dirisha kubwa striker ambaye ni mkali, striker ambaye anacheka na goli kila wakati.
Dube au?
La, aisee, yani wewe.
Design ya Dube.
Yani Dube kwanza Dube huwezi kumlinganisha hata na Mwalimu Selemani.
Si mnataka Seka clinical
Sisi tuna strike, tunamtaka striker yani ambaye ni balaa, striker ambaye kila wakati anacheka na nyavu.
ambaye anaweza akamalizia nafasi kwa. Sawa Muhindi, tumalize na hili.
Hiyo mimi nampa ujumbe wangu na ufike kwa mwekezaji Mo kwamba mimi sasa hivi simuombi,
Mnahitaji Seka alete.
namtuma alete striker.
Sawa. Mnahitaji ubingwa, inabidi Yanga apoteze. Wewe unavyomwangalia Yanga anafungwa na nani? Wewe kwa wewe unavyoangalia performance ya Yanga, mechi ambazo zimebaki, mechi gani umeona Yanga akiangusha alama?
Atadondosha na timu yoyote, yani yoyote atadondosha tu alama, atake asitake, hana kiwango. Kuna TRA, kuna Azam, bado wapo wanakuja.
Sawa, Simba klabu bora ya mwaka kwa upande wa wanaume, tuzo za BMT.
Tunastahili. Hiyo ndio inadhihirisha ubora wa Simba, kwamba Simba ni bora. Pamoja na wao wafanye makando kando zao zote, wachukue ubingwa wafanye nini, lakini ubora wa Simba ndio unadhihirika.
Wanasema mkustahili kupata hiyo tuzo.
Wangestahili wao, wamesema wastahili wao.
Wao na wanasema wana kigezo cha kuwa,
Haya, wana kigezo gani? Labda unisaidie.
wanasema wamebeba ubingwa mara 4 mfululizo.
Kwa staili gani? Kwa madudu gani? Kuwa na dressing room nje ya uwanja au kuwa na dressing room nje ya uwanja au wanastahili kwa hilo?
Kwa hiyo mnyama anastahili.
Sisi tunastahili, sisi brand kubwa.
Simba.
Simba ni brand kubwa. Sisi ni klabu ambayo tuna, kwa mfano huyu Chama goli aliyofunga ameitangaza duniani.
Sawa Muhindi, unataka kumalizia?
Mimi nasema hivi kwamba ubingwa tunachukua.